You are worthy, Jesus. You are worthy to be glorified. You are worthy, Lord. You are worthy to be glorified. You are worthy, Jesus. You are worthy to be glorified. You are worthy. Wastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, o Bwana wa mabwana, unastahili kuwa Bwana, unastahili Yesu, unastahili kuwa Bwana, Bwana wa mabwana, unastahili kuwa Bwana, unastahili, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili. We bless your name. We bless your name. And so do we ascend now to hear from you. We pray that let there be confirmation. We pray that let there be the grace of God. I pray that let there be utterance in the name of Jesus. I pray that let there be a new move of the Spirit. I pray that let there be a new grace, a new manifestation, a new power, a new grace, a new manifestation in the name of Jesus. Let the atmosphere conform to the will of God and let the grace of God be made manifest in the name of Jesus. Na utukufu wa Bwana ukaachilike sasa, na neema ya Bwana ikatiririke sasa, na nguvu za Bwana zikadhihirike tena kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana unastahili heshima, unastahili adhama. Mchana wa leo tunainua mioyo yetu kwako, tunajiachilia kwa uwepo wako. Nena pamoja nasi, nena pamoja nasi, nena na mioyo yetu, nena na maisha yetu, nena na mioyo yetu, nena na maisha yetu, nena na hali zetu katika jina la Yesu. Nena nasi e Bwana, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunakupenda, tunakuheshimu Mtakatifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri tunapoketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. My brother Chris, welcome. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupatia, na kwa sababu ya hiyo hatuwezi kuichukulia kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ambayo tumepatiwa ni kubwa na hatuwezi kuchukulia kama ni jambo la kawaida. God has favored us.
Mungu ametupa kibali
And God has had his mercy upon us.
na Mungu ameweka huruma zake juu yetu,
And so we have every reason to thank him.
na tuko na kila sababu ya kumshukuru.
Last time when I stood here,
Wakati uliopita niliposimama hapa,
I shared with us about dealing with the power of witchcraft.
niliongea nanyi kuhusu kung'ang'ana na nguvu za kichawi,
And God was so faithful in that word that we shared.
na Mungu alikuwa mwaminifu sana katika neno ambalo tuliweza kupokea,
And I felt like I could have another time to share on the same. That is part 2.
na nikatamani sana kuwa na nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza neno kama hilo tena.
But when I was seeking God about today,
Lakini nilipokuwa namtafuta Mungu kuhusiana na leo,
God gave me a word for this day.
Mungu akanipa neno kwa siku hii ya leo.
It is not about witchcraft.
Sio kuhusiana na uchawi,
It is about the fear of the Lord.
ni kuhusiana na kumwogopa Mungu wetu,
Having the fear of God.
kuwa na hofu ya Mungu.
And it is something that we need to know,
Na ni kitu ambacho tunastahili kujua
that many people are religious nowadays.
ya kwamba watu wengi wamekaa kisasa siku hizi za leo,
Wamekuwa wa dini, they are religious people.
wamekuwa wa dini,
But they are not God-fearing people.
lakini si watu wa kumwogopa Mungu.
God-fearing people
Watu wa kumwogopa Mungu
are people who can do anything that God tells them to do.
wanaweza wakafanya chochote ambacho Mungu anawaambia wafanye,
If God tells them, sell your land and bring everything here, they will do it.
Wakiambiwa na Mungu wauze shamba lao na walete kila kitu hapa, watafanya.
Such people are very few.
Watu kama hao ni wachache sana.
God-fearing people
Watu wanaomwogopa Mungu
are people like Abraham.
ni watu kama Abrahamu.
They are people that God will tell them, take your child and sacrifice him for me.
Ni watu ambao wataambiwa na Mungu, chukua mwanao ukamtoe sadaka kwa ajili yangu, na watafanya.
And they will obey.
Na watafanya.
We don't have such people nowadays.
Hatuna watu kama hao siku hizi za leo.
Nowadays we have people who do not have the fear of God, but they are in church.
Siku hizi tuko na watu ambao hawamwogopi Mungu na wako kanisani.
They come to church just as a norm.
Wanakuja kanisani kama kawaida.
They just come to church because it is Sunday.
Wanakuja kanisani kwa sababu ni siku ya Jumapili.
God is calling us that we need to have the fear of the Lord in our hearts.
Mungu anatuambia tunafaa tuwe na uoga wake ndani ya mioyo yetu.
We need to fear the Lord.
Tuwe na hofu ya Mungu.
I'm not talking about being afraid.
Siongei kuhusu uoga wa kawaida.
We are not supposed to be afraid of God.
Hatufai kuwa na uoga ule wa kumwogopa Mungu.
We need to have the fear of the Lord.
Tunastahili kuwa na ile hofu ya Mungu.
When you fear God,
Ukiwa na hofu ya Mungu,
you will be like Joseph.
utakuwa kama Yosefu.
When he had an opportunity to commit sin,
Alipokuwa na nafasi ya kutenda dhambi,
he remembered that he needs to have the fear of God in him.
alikumbuka ya kwamba anafaa kuwa na hofu ya Mungu ndani yake.
And the fear of God prevented him from falling into sin.
Na fear ya uoga wa Mungu ukamsababisha kuto kuanguka katika dhambi.
It is because he had the fear of the Lord.
Ni kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu.
He asked himself, will I do such a sin
Akajiuliza, je, nitafanya dhambi kama hii
so that I can miss my God?
ili nikaweze kumkosa Mungu?
Will I wrong God?
Nitamfanya Mungu akasirike
Or will I please man?
ama nitamfurahisha Mungu?
Or will I please a human being?
Ama nitamfurahisha mwanadamu?
And he decided that he will do anything possible to please God.
Na akaamua kufanya chochote kile kizuri kumfurahisha Mungu.
When you have the fear of the Lord in your life,
Ukiwa na hofu ya Mungu katika maisha yako,
you will think even how you come to the service.
utajihusisha na jinsi ya kuja hata katika ibada.
You will think through before you come here.
Utawaza kabla uje katika ibada.
You will prepare to come before God.
Utajitayarisha kuja mbele za Mungu.
You will not just come anyhowly,
Utakuja tu kama kawaida,
because you have the fear of God in you.
kwa sababu uko na hofu ya Mungu ndani yako.
You can wake up in the morning and just walk to church,
Unaweza kuamka usubuhi na ukaenda kanisani,
but you are not prepared for the service.
lakini haujatayarishwa kwa sababu ya ibada.
You need to prepare your heart before you come here.
Unastahili utayarishe moyo wako kabla uje.
Many times we come before God without the fear of God in us.
Wakati mwingi tunakuja kanisani bila hofu ya Mungu.
And so you come and there is malice in you.
So, kwa hivyo unakuja na kuna hali ambayo si sawa mbele za Mungu.
You come and there is pride in your heart.
Unakuja na una kiburi katika moyo wako.
You come and there's jealousy in your heart.
Unakuja na una uwivu ndani ya moyo wako.
You come and you are a gossiper.
Unakuja na we ni mtu msengenyaji mbele za Mungu.
You come and there's fornication trailing your life.
Unakuja na we ni mtu msharati katika maisha yako.
And the moment you come into church, the moment you step into church,
Na wakati unapoingia kanisani,
nothing tells you to repent.
hakuna kitu kinachokuambia uogope.
You feel you are okay.
Unaona ya kwamba uko sawa.
You don't even have any connection with God.
Hauna chochote ambacho kinahusiana na Mungu,
But you have come to the house of God.
lakini umeingia katika nyumba ya Bwana.
I want us to have an illustration.
Nataka tuwe na picha fulani.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Wakati ambapo unakuja mbele za Mungu na haujajiandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo unakuja katika nyumba ya Mungu na kuna mizigo umebeba. Wakati ambapo unakuja katika nyumba ya Mungu na Mungu akikuangalia anashindwa vile ambavyo anakusaidia. Kitabu cha Petro wa kwanza, in the book of First Peter,
Kitabu cha Petro wa kwanza,
the Bible says, be ye holy for I'm holy.
Biblia inasema kuweni watakatifu enyi watakatifu.
Be ye holy for I am holy.
Kuweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu.
So God is holy
Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu na anataka sisi tuwe watakatifu.
and he wants us to be holy. I want to assure you, sin does not come in the courts of God
Nataka nikwambia kwamba dhambi haiwezi kusonga mbele za Mungu
because he is holy.
kwa sababu yeye ni mtakatifu.
Sin does not come before God.
Dhambi haiji mbele za Mungu.
God cannot behold sin.
Mungu hawezi akakaa na dhambi.
He cannot endure sin.
Hawezi akavumilia dhambi.
And when you come before him and there is sin in you,
Na ukija mbele zake na wewe uko na dhambi ndani yake,
God feels like casting you away.
Mungu anaona kama akutupilie nje.
And the best he does is he stays away.
Na kile anachofanya kizuri anakaa kando na wewe.
Because when he comes, he will ensure sin is not there.
Kwa sababu anapokuja anahakikisha kwamba hakuna dhambi ndani yako.
So sometimes he chooses to stay away.
Kwa hivyo ni vizuri kuchagua kukaa kando na dhambi.
Because the people that are calling on him are sinful.
Kwa sababu watu walioitanishwa na yeye wanafaa kuwa watu ambao hawana dhambi.
Those in the service, they are worshiping, but they are sinful.
Wale ambao wako katika ibada wanaabudu na wako na dhambi.
And they don't repent.
Na hawaombi msamaha kwa Mungu.
And even if they repent,
Na hata kama wanaomba msamaha kwa Mungu, hawajui jinsi ya kufanya hilo jambo.
they don't know how to repent. They think God is their uncle.
Wanaona Mungu ni kama mjomba wao.
They say, God, I'm sorry, forget that one, it will not happen. But they are not even serious about what they're saying.
Wanasema Mungu nisamehe kwa sababu ya hilo, lakini hawana ule ukamilifu na hilo jambo.
They do not know how to repent.
Hawajui jinsi ya kuomba msamaha mbele za Mungu.
The Bible says in the book of Matthew chapter 5,
Biblia inasema katika Mathayo mlango wa 5,
blessed are the pure in heart. Blessed are the pure in heart,
waliobarikiwa ni wale walio takatifu katika moyo,
for they shall see God.
kwa sababu watamuona Bwana.
So you cannot see God if you are not pure.
Kwa hivyo huwezi kumuona Bwana kama moyoni mwako hauko msafi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let those children come.
Acheni watoto waje.
Yes, Jen, allow them to come. I want us to see this illustration that we are going to use.
Nataka tuone ile picha ambayo watoto watatufanyia tuitumie.
Wacha waje wote. Let them come, all of them. Many times in our lives,
Wakati mwingi katika maisha yetu
we have loved baggage.
tumependa kubeba uchafu.
And we are so much used to baggage that we think it is fashion.
Na tumezoea kubebana na hiyo mizigo tukiona kwamba ni kawaida.
And so if you look at these kids here,
Na ukiangalia hawa watoto hapa,
each one of them is having a representation
kila mmoja ako na kitu ambacho anaonyesha,
of something that they walk with.
ambacho anatembea nacho,
And every day they carry it.
na kila siku wanabeba,
And they are not willing to put it down
na hawako tayari kuiweka chini
because they are used to it.
kwa sababu wameshakuwa na ukawaida wa hilo jambo.
It has become normal for them.
Imekuwa kawaida kwao.
When you get used to a life of sin,
Ukishakuwa mtu wa kutumika katika dhambi,
you may think that you are doing well.
unaweza kuona kwamba unafanya sawa.
Even sometimes you may think life is okay.
Hata saa nyingine unaweza kuona maisha ni kawaida.
This one here is a person who is corrupt.
Huyu hapa mbele
A person who is corrupt.
ni mtu ambaye ni mtapeli.
This one is a representation of the spirit of immorality.
Huyu amebeba roho ya usherati.
This is gluttonous and greed.
Huyu amebeba ulafi.
This one is a representation of a liar.
Huyu amebeba uongo.
This one is a representation of a drunkard.
Huyu amebeba ulevi.
This one is a representation of a thief.
Huyu ni mwizi.
This one is a representation of someone who is abusive.
Huyu ni mtu ambaye anapenda mambo ya uchafu.
Then this one is a slanderer. This one.
Na huyu ni msengenyaji.
Now, when you look at how they are here,
Sasa unapoangalia jinsi wamekaa hapa mbele,
before God, we are like children.
mbele za Mungu sisi ni kama watoto.
And God, when He looks at us,
Na Mungu anapotuangalia
He always wishes that we become mindful of sin and avoid it.
anatamani sana tuangalie dhambi na tuikatae.
Sin is heavy.
Dhambi ni nzito.
Sin is like what you're seeing here.
Dhambi ni kama vile unavyoona hapa.
The Bible says when the grace of God has appeared to men,
Biblia inasema ya kwamba neema yake Mungu inapotokea kwa mwanadamu
they learn to say no to sin.
inakusababisha uanze kusema hapana kwa dhambi.
You can literally run away from sin
Unaweza ukakimbia kabisa kutokana na dhambi,
because you know it will make you miss God's purpose.
kwa sababu inataka kukufanya ukose ile jambo ambalo Mungu hakusudia nalo.
God does not tolerate sin
Mungu havumilii dhambi kwa sababu yeye ni mtakatifu.
because He is holy. But this is how we come.
Lakini hivi ndivyo tunavyokuja mbele za Mungu.
Then we come into the house of God.
Alafu tunakuja katika ibada.
Then we want to sing and experience His power.
Alafu tunatarajia kupokea nguvu za Mungu.
We sing and we expect to see Him come down.
Tunaimba, Tarajia yeye ashuke,
But we are carrying our own baggage.
lakini tumebeba mizigo yetu
And we are not ready to put it down
na hatuko tayari kuiweka chini kwa sababu tumeshakuwa na uzoefu nayo, imekuwa ndiyo maisha yetu,
because we are used to it. It has become our lifestyle. And so we think it is normal.
na hivyo tunaona kwamba ni kawaida.
There are people who think there are some sins which are attached to them permanently.
Kuna watu huona ya kwamba dhambi zingine ni kama ni zao kwa maisha yao milele,
It is like a family sin.
ni kama ni dhambi ya kinyumbani.
If you go to this home, all of them maybe they live in fornication.
Ukienda katika nyumba hii, hawa wanaishi katika usherati, na unaangalia unauliza kwa nini?
And you wonder why. The Bible says we are made to fall in sin by our own evil desires.
Biblia inasema tumesababishwa kuanguka kwenye dhambi kwa sababu ya matamanio yetu sisi wenyewe,
And so it means if our desires are not towards God,
na hivyo inatumaanisha kwamba matamanio yetu hayafai mbele za Mungu.
the devil will bring such yokes on our lives.
Shetani ataleta aina ya mizigo kama hiyo juu yetu,
And we will not be able to put it down
na hatutakuwa na uwezo wa kuiweka chini kwa sababu tumeshakuwa kawaida nayo.
because you will get used to it. You will get used to the life of sin.
Unakuwa mtu wa dhambi kawaida kwa maisha, na unaona kwamba ni kawaida.
And you feel it is normal. And yet God does not love when we walk in sin.
Wakati hivyo Mungu pia hapendi kutembea katika dhambi.
When you have the fear of God,
Ukiwa uko mtu mwenye hofu ya Mungu,
if you walk in the fear of God,
ukitembea katika hofu ya Mungu,
you will learn to say no to sin.
utajua jinsi ya kusema hapana kwa sababu ya dhambi.
Because sin is slavery.
Kwa sababu dhambi ni utumwa.
It is slavery.
Ni utumwa.
You are enslaved by a sin.
Uko katika utumwa kwa sababu ya dhambi.
Now I want to tell you something that will shock you.
Nataka nikwambie kitu ambacho kitakushangaza.
Every sin, there is a spirit that powers it.
Kila dhambi iko na uwezo wa kiroho ambayo inaitia nguvu.
There is a spirit behind every sin.
Kuna roho ndani ya kila dhambi.
And so it means every spirit that you entertain,
Na hiyo inamaanisha kila roho ambayo unaicheza cheza nayo unaiabudu.
you worship it. You are worshiping that spirit.
Unaabudu hiyo roho.
Spirits always seek to be worshipped.
Roho kila wakati zinakaa mahali panaabudiwa
And they love to be worshipped.
na zinapenda kuabudiwa.
God is a spirit.
Mungu ni roho
And he commands people to worship him.
na anaamuru watu wamwabudu.
If it is the spirit of fornication,
Kama ni roho ya usherati,
it means you are worshiping that spirit.
inamaanisha unaabudu hiyo roho.
Then how can you worship God again in the same state?
Sasa itawezekanaje uabudu Mungu ukiwa katika roho ya usherati?
Sin is a representation of a bondage.
Dhambi ni kithibitisho cha kifungo.
It is a place that you are in that you cannot help yourself.
Ni mahali ambapo uko ndani lakini huwezi ukajisaidia,
And you need the grace of God to come out of it.
na unahitaji neema ya Mungu ili utoke mahali hapo.
I'm teaching us today about the fear of God
Nafundisha leo kuhusu hofu ya Mungu
and how we need to know that God expects us to be holy.
na jinsi inavyostahili kujua ya kwamba Mungu anahitaji sisi tuwe watu watakatifu.
It is sin that made Jesus to cry on the cross.
Ni dhambi ambayo ilisababisha Yesu akalia msalabani,
And he said, "Eloi, Eloi, lama sabachthani."
akasema Eloi Eloi lama sabakthani,
My God, my God, why do you forsake me?
Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Because he was carrying the sin of the world.
Kwa sababu alibeba dhambi za watu
And he was having it on the cross.
na alibeba nayo katika msalaba.
He was carrying disobedience to the cross.
Alibeba ule utuweko wema kwa Mungu mbele za msalaba,
He was carrying fornication to the cross.
akabeba pamoja na usherati juu ya msalaba.
And by the end of the day when he died,
Na hata mwisho wa siku alipokufa akasema imekwisha.
he said, "It is finished." So the power of sin was broken on the cross.
Kwa hivyo nguvu ya dhambi ilivunjiliwa mbali pale msalabani, lakini bado unatembea katika utumwa na tuko kanisani.
But yet we walk in slavery. And we are in church. Why do we allow the enemy to tie us into bondage?
Kwa nini tunaruhusu kufungika katika hali hizi ndani ya kanisa?
We need to shake off
Tunatakiwa tuangushe hizo hali, tuondoe hii hali ya mizigo ya shetani
the burdens of sin so that we can walk in the fear of God.
ili tukaweze kutembea katika hofu ya Mungu.
We need to break loose from the power of sin
Tunatakiwa tufunguke katika nguvu za dhambi
so that we can experience God's blessings.
ili tukaweze kupokea neno la Mungu kisawasawa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let us appreciate them as they go.
Tuwapigie watoto wetu makofi vizuri.
The fear of God refers to The respect and reverence for God.
Hofu ya Mungu inaashiria ile heshima ya kumwelekezea Mungu.
It involves developing the ability to always want to please God.
Ni tamanio la Mungu kila wakati tuwe watu wa kumpendeza Mungu.
So the fear of God will result us to always desire to please God.
Kwa hivyo hofu ya Mungu itatusababisha kila wakati tuwe watu wa kutamani kumwendea Mungu.
When a church walks in the fear of God,
Wakati kanisa inatembea katika hofu ya Mungu,
everyone in that church will always wish to see that they are glorifying God in their actions.
kila mtu atatamani katika hiyo kanisa kuwa anamtukuza Mungu katika hali ya uhalisia.
It is the fear of God
Ni hofu ya Mungu
that will make people to stay together in love.
ambayo itasababisha watu wakae katika umoja, katika upendo.
Where there is no fear of God, people fight.
Mahali ambapo hakuna hofu ya Mungu watu hupigana.
Where there is no fear of God, people cannot stay together in unity.
Mahali hakuna hofu ya Mungu watu hawawezi wakakaa katika umoja.
We need to know how to get the fear of God in our hearts.
Tunastahili kujua jinsi ya kupata hofu ya Mungu katika mioyo yetu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Coming to church does not mean you have the fear of God.
Kuja kanisani haimaanishi uko na hofu ya Mungu ndani yako.
Singing in the choir does not mean you have the fear of God.
Kuimba katika kwaya haimaanishi ya kwamba uko na hofu ya Mungu ndani yako.
Even sometimes preaching like I am does not mean I have the fear of God.
Hata wakati mwingine kuhubiri kama anavyohubiri haimaanishi ya kwamba uko na hofu ya Mungu ndani yako.
People who have the fear of God are what I call meek people.
Watu ambao wako na hofu ya Mungu ndio watu nao waita
Watu ambao wamevunjika.
watu ambao wamevunjika.
They learn how to break their hearts before God.
Wanajua jinsi ya kuvunja mioyo yao mbele za Bwana.
If it happens that they have taken a day or two or three and they have not heard anything from God,
Wakikaa na wakumbuke ya kwamba hawajasikia chochote baada ya siku mbili tatu mbele za Mungu,
they come and ask God, what is the problem?
wanakuja wanauliza Mungu, shida ni nini?
Why are you not speaking to me?
Kwa nini Mungu huongei nami?
Why am I not feeling your presence?
Mbona Mungu sihisi uwepo wako?
Why am I feeling so dry?
Kwa nini Mungu nahisi ukavu?
Where is your presence, my God?
Mungu wangu uko wapi?
These are people like David.
Hawa ni watu kama Ayubu.
The Bible says David prayed and told God.
Biblia inasema Daudi aliomba mbele za Mungu.
He prayed and told God,
Aliomba akamwambia Mungu,
do not take your spirit away from me.
usitoe roho yako kwangu.
Do not take your Holy Spirit from me.
Usitoe Roho Mtakatifu wako kwangu.
And God saw the heart of David.
Na Mungu akaona moyo wa Daudi.
And the Bible says God said
Na Biblia inasema Mungu akasema,
in the book of Psalms chapter 89,
kitabu cha Zaburi mlango wa 89,
I have found David my servant,
nimempata Daudi mtumishi wangu,
a man who is after my heart.
mtu ambaye anatafuta moyo wangu.
If he does something wrong, I will punish him with the rod of men.
Akifanya chochote kibaya nitampiganisha na nguvu ya watu,
But my promises and my love will not depart from him.
lakini ahadi zangu na upendo wangu hazitamuondokea.
God himself said his promises will not depart from David,
Mungu mwenyewe anasema ya kwamba ahadi zake hazitamuondokea Daudi,
because David had the fear of the Lord.
kwa sababu Daudi alikuwa na hofu ya Mungu.
It is a pleasing thing to walk in the fear of God.
Ni jambo la kufurahisha kuwa na hofu ya Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It's the fear of God that makes us to be humble before God.
Ni hofu ya Mungu ambayo inatunyenyekeza mbele za Bwana.
When you see someone maybe coming to church
Ukiona mtu labda anakuja kanisani
and they come to sleep in church, they have no fear of God.
na anakuja analala kanisani, hana hofu ya Mungu ndani yake.
When you see people coming to church
Ukiona watu wanakuja kanisani
and they are not so much careful about what they say,
na hawana udhabiti wote kwa kile wanachoongea, hawana hofu ya Mungu.
they have no fear of God. If you don't have the fear of God,
Kama hauna hofu ya Mungu, kuna kitu utapoteza.
you will lose something. You will lose God's favor.
Utapoteza
Kibali.
kibali cha Mungu.
If you take God casually,
Ukichukua ushauri wa Mungu,
if you take God casually,
ukichukulia Mungu ni kawaida,
then that means you don't value him.
inamaanisha kwamba haumpi thamani huyu Mungu.
Don't expect anything from him.
Usitarajie chochote kutoka kwake.
Many of us come to God because we have a problem.
Wengi wetu huja kwa Mungu kwa sababu tuna shida.
And that is the big problem with Christianity.
Na hiyo ndio shida kubwa na Wakristo.
We come to God when there is a problem.
Tunakuja kwa Mungu wakati tuna shida.
We come to God to pick things and go away.
Tunakuja tunachukua mambo makubwa na tunaenda.
We don't come to tell him we have brought our hearts to him.
Hatuji kwa Mungu kuja kuleta mioyo yetu mbele za Bwana.
We come because there is something that we need him to do.
Tunakuja kwa sababu tunamhitaji afanye jambo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And that is something that is wrong.
Na hilo ni jambo ambalo halistahili.
When you come before God, God expects you to worship him.
Unapokuja mbele za Mungu, Mungu anatarajia umwabudu,
Not because of what he can give you,
si kwa sababu ya kile anachokupa, kwa sababu yeye ni Mungu.
but because he is God. God expects you to worship him.
Mungu anahitaji umwabudu,
Not because there's a problem that he will sort afterwards.
si kwa sababu ati kuna shida atasuluhisha kwako,
Because you cannot bribe him.
ni kwa sababu huwezi ukamuhonga.
Everything that is in the earth belongs to God.
Kila kitu kilicho katika dunia ni cha Mungu.
Even the devil belongs to God.
Hata shetani bado ni wa Mungu.
It is God who created him.
Ni Mungu alimuumba.
So everything belongs to God.
Kwa hiyo kila kitu ni cha Mungu.
You have nothing to give back to him
Hauna lolote la kumpa Mungu isipokuwa roho yako.
except your heart. That heart of yours, that soul of yours, it's what God expects to see obedience from.
Hiyo roho yako tu. Hiyo roho yako tu. Hiyo ndio Mungu anahitaji kitu kikubwa kutoka kwako.
It is a battle for the souls.
Ni vita juu ya roho, nafsi.
Nafsi. So God is fighting to have souls come to him.
Mungu anang'ang'ania kupata nafsi zimjie yeye.
And the soul that will come to God
Na ile nafsi itakayomjia Mungu ni ile nafsi inayomwogopa Mungu.
is the soul that fears the Lord. A man or woman who fears God,
Mwanamke au mwanamume ambaye anamwogopa Mungu,
that is a man that God can walk with.
huyo ndio mtu ambaye Mungu atatembea na yeye.
In church nowadays, we have many babies.
Katika kanisa siku hizi tuko na watu wengi ambao ni
Hawajakomaa.
hawajakomaa.
Immaturity among Christians.
Watu ambao hawajakomaa katika Wakristo.
And they are not even willing to start a journey with God.
Na hata hawako tayari kuanza hii safari na Mungu.
The moment they got born again,
Wakati walipokuwa wameokoka,
they looked for a church to go to.
waliangalia kanisa lile watakaloenda, lakini hawana hata maandiko yote ndani yao.
But they have no scripture. They don't read their Bibles.
Hawasomi Biblia zao.
They don't read their Bibles at all.
Hawasomi Biblia zao kabisa.
They are there, they are contented.
Wako tu kwamba wametosheka.
The Bible says this in Romans chapter 12.
Biblia inasema hivi katika Warumi 12.
Be ye transformed by the renewing of your mind.
Kaeni mkiwa mnabadilika katika mawazo yenu.
Let us read it, please. Let us read it.
Wacha tuisome.
You will forgive me if I'm going so fast.
Tanisamea kama ninaenda mbio mbio.
It is not normal with me. I don't know what is happening today. Even me, I'm surprised. Romans chapter 12.
Warumi mlango wa 12.
If you found, read it for us, please. From verse 1. From verse 1.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Warumi 12 kuanzia mstari wa 5.
From verse 1.
Kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Thank you. I appeal to you, therefore, brothers, to be, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema
That Paul is appealing to us
ya kwamba Paulo anaongea nasi
that we should present our bodies as a living sacrifice.
ya kwamba tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai.
That means you have no control over your body
Inamaanisha ya kwamba hauna uwezo wote juu ya mwili wako
except to do what pleases God with your body.
ila tu kufanya kile kinachompendeza Mungu na mwili wako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, which is your spiritual worship.
Ambayo inasema, Biblia inasema kwamba ndiyo hiyo ambayo itakuwa
Ibada ya kiroho.
ibada yako ya kiroho.
We read in the book of John,
Tunasoma katika Yohana
and the Bible says this.
na Biblia inasema hivi:
That God is seeking for people who will worship him in spirit and in truth.
Mungu anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli.
And such people are whom the Lord is seeking.
Na watu kama hao ndio Mungu anaowatafuta.
You worship God in spirit and in truth.
Unamwabudu Mungu katika roho na kweli.
And Paul is telling us now in Romans chapter 12
Na hapa katika Warumi mlango wa 12 Paulo anatuambia
that when we present our bodies as holy before God,
ya kwamba tunapoitoa miili yetu kama dhabihu iliyo takatifu mbele za Bwana,
then that means that that is the spiritual worship that God requires.
inamaanisha ya kwamba hiyo ndio maabudu ambayo Mungu anataka.
So when we are told to worship God in spirit and in truth, we cannot do without holiness.
Kwa hivyo unapoambia kwamba uabudu Mungu katika roho na kweli, basi lazima ufanye hivyo.
You cannot do without holiness.
Huwezi ukaifanya bila utakatifu.
You must be a holy person.
Lazima uwe mtu mtakatifu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There is one sign for people who do not have the fear of God.
Kuna alama moja ya watu ambao hawana uoga na Mungu.
And this is what I'm going to read here.
Na hii ndiyo naenda kuisoma hapa.
When you find yourself
Ukijipata
that you know something is wrong,
ya kwamba unajua ya kwamba kuna kitu kimeenda vibaya,
you know this kind of sin is wrong,
unajua kabisa hii dhambi ni mbaya,
but you still do it,
lakini bado unaifanya,
it means you've chosen the sin above God.
inamaanisha kwamba umechagua dhambi kumliko Mungu.
And that means you have no fear of God.
Na hivyo inamaanisha kwamba hauna hofu ya Mungu ndani yako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Jesus taught and said this in the book of John chapter 14 and verse 15.
Yesu akahubiri akasema hivi kuhusiana na Yohana Mtakatifu mlango
14, 15, 14, 15.
14:15.
He said, if you love me, obey my commandments.
Akasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
If you love me, obey my commandments.
Mkinipenda mtashika amri zangu.
So when you are not obeying the commandments of God,
Kwa hivyo kama hauwezi kushika amri za Mungu,
if you are not obeying the commandments of God,
kama hauheshimu amri za Mungu,
then that means you do not love God.
sasa hiyo inamaanisha haumpendezi Mungu.
Then that means you cannot worship him.
Hauwezi ukamwabudu.
You only worship the person you love.
Unataka uabudu ule ambaye unampenda.
You can only worship that which you love.
Unaweza ukaabudu tu kile unapenda.
But if you don't obey God,
Lakini kama humheshimu Mungu, huwezi ukamwabudu.
you cannot worship him. So if you cannot keep the commandments of God,
Kwa hivyo kama huwezi ukaweka amri za Mungu, inamaanisha huwezi ukamwabudu.
it means you cannot worship him. You can sing a song here and we can be blessed, but you have not worshipped him.
Unaweza ukaimba nyimbo hapa na tukabarikiwa, lakini hujamwabudu Mungu.
Worship is totally holy.
Kuabudu Mungu kikamilifu ni kuwa mtakatifu.
It is totally holy.
Kikamilifu ni kuwa mtakatifu.
It is dependent on holiness for us to worship God.
Ni kukaa katika hali ya kutegemea utakatifu ili kumwabudu Mungu.
We cannot worship him without holiness.
Hatuwezi tukamwabudu bila utakatifu.
The Bible says in the book of Psalms chapter 22, I think,
Biblia inasema katika Zaburi mlango wa 22 nafikiri,
that God dwells on the praises of his people.
ya kwamba Mungu anakaa mahali pa maabudu ya watu wake.
God dwells on the praises of his people.
Mungu anakaa katika maabudu ya watu wake, katika sifa za watu wake.
Katika sifa za watu wake. And therefore, these people that God is talking about,
Na hiyo basi hawa watu ambao Mungu anaongelelea,
until God is saying his people,
na hapo anaposema ya kwamba hawa watu, inamaanisha ni watu watakatifu.
it means they are holy people. If they were sinners, he could not call them my people.
Wangelikuwa ni wenye dhambi, angewaita watu wangu.
So if the praises of God will dwell, if the presence of God will dwell on the praise of his people,
Kwa hiyo basi kama nini ya Mungu itakaa ndani ya watu wake,
it means they must be a holy people.
inamaanisha lazima wawe watu ambao ni watakatifu.
So it means only holy people can worship him.
So inamaanisha watu ambao ni watakatifu ndo wanaweza wakamwabudu Mungu.
Many times when we are in church here,
Wakati mwingi tukiwa hapa kanisani,
the praise and worship here, as they lead us,
kikundi cha kuabudu hapa mbele kinapotuongoza,
there's always a lot of power.
unaona ya kwamba kuna nguvu nyingi sana,
But someone behind here is sleeping.
lakini mtu hapa katikati yetu hapa analala.
They cannot discern the move of God.
Hawawezi wakaona ile nguvu ya Mungu.
They cannot discern even if God is around.
Hawawezi wakahisi hata kama Mungu yuko hapo karibu.
I'm telling you, you must be hungry to know if God is around.
Nakwambia lazima uwe na njaa ya kumtambua huyu Mungu kwamba yuko hapo.
You must learn to connect with your maker.
Lazima ujihusishe na Mungu wako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I had a testimony the other day.
Nilipata ushuhuda siku iliyopita.
Someone was testifying and he was saying
Mtu akawa anatoa ushuhuda akisema alikuwa amelala
he was asleep and three men came to him.
na watu watatu wakamjia,
And in that dream, he was also sleeping.
na katika hiyo ndoto na yeye alikuwa amelala.
When they came, three people, they came through the wall.
Walipokuja hao watu walipitia kwa ukuta, hawakufungua mlango.
They did not open the door. And when they looked at him, he understood that they are supposed to go
Na alipoangalia akajua kwamba wanatakiwa waende bila kuelezwa,
without being told. Because when God speaks to you,
kwa sababu Mungu anapoongea na wewe
sometimes he doesn't speak in words.
saa zingine haongei kwa maneno,
And you must be a spiritual man to know that.
na lazima uwe mtu wa kiroho ili upate kujua hilo.
When God speaks to you, he will not speak Kiswahili.
Mungu anapoongea na wewe hataongea Kiswahili.
When God speaks to you, he will not speak English.
Mungu anapoongea na wewe hataongea Kiingereza.
God speaks in understanding.
Mungu huongea katika kuelewa.
He gives you an understanding and you cannot know how you understood.
Anakupa kitu cha kuelewa na unaweza ukashindwa jinsi ya kuelewa,
But you never heard a voice.
lakini hukusikia sauti.
So you just know that you know.
Lakini sasa utakuwa unajua ya kwamba unajua.
You just know that this is what God wants.
Utajua ya kwamba hivi ndivyo Mungu anataka,
Because it's a spiritual communication.
kwa sababu kuna maongezi katika roho.
It is a spiritual communication.
Ni maongezi ya katika roho,
It's spirit versus spirit.
ni roho dhidi ya roho.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
One day when God was teaching me some things about how he communicates,
Kuna wakati Mungu alipokuwa ananifundisha mambo ya kuwasiliana,
I could read the thoughts of people.
ningeweza kusoma mawazo ya watu,
I could look at you and I tell you what you're thinking.
ningeweza kukuambia kile unachowaza.
Now you've not spoken to me, but I can know what you are thinking.
Sasa hujaniongelesha, lakini naweza kuelewa kile unachowaza.
There is no voice related there.
Hakuna sauti ambayo iko ndani hapo.
Voice has not been used,
Sauti haijatumika hapo, lakini tayari kuna mawasiliano.
but there is communication. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And so this man, when he was asleep,
Na huyu mtu basi alipokuwa amelala na hawa watu watatu walipotokea,
and the three men appeared, he understood that they wanted to go with him.
alijua ya kwamba walitaka aende nao.
And so he woke up.
Kwa hiyo akaamka.
In the dream, he woke up.
Katika ndoto akaamka na akawafuata,
And he followed them. And doors were opening as he was going with them.
na milango ikafunguka, akawa anawafuata.
When they reached outside, he realized it was dark.
Walipofika kule nje, akagundua ya kwamba kuna giza, na akawauliza, tunaenda wapi?
And he asked them, "Where are we going?" Then they told him, "Are you not aware?
Wakamwambia,
Are you not understanding?
je, huna ufahamu? Hauelewi?
We mean you are dying.
Tunaomaanisha kwamba wewe unakufa,
And because you are coming with us, it means now your body is left the other side.
na kwa sababu unakuja nasi,
You're dead already.
na maana ya kwamba mwili wako umeuacha pande ile nyingine, wewe ushakufa tayari.
You are dead already." Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It's a spiritual communication.
Hayo ni maongelezi ya katika roho,
And you must be a spiritual person to understand the spiritual communication.
na lazima uwe mtu wa kiroho ili uelewe mawasiliano ya kiroho.
And when people die, they die like a dream.
Na watu wanakaa wanaona tu kuwa ni ndoto.
When people die, they think they are dreaming.
Watu wanapokufa huona kwamba ni ndoto,
But they lack the power to return to the body.
lakini wanakosa ile nguvu ya kujirudisha katika mwili.
Praise be to God. I want to give us one illustration as we continue.
Asifiwe. Nataka nikupe picha nyingine wakati tunapoendelea.
This is very, very personal.
Hii ni ya kwangu mimi mwenyewe.
I have mentioned that one day I prayed for 40 days, 40 nights here in church.
Nimesema kwamba kuna wakati niliomba hapa
For 40 nights.
usiku 40.
I've shared with some people this testimony.
Nimeshasema na watu kuhusiana na hii jambo.
And on the 17th day,
Na katika siku ya 17 nilikuwa hapa kanisani.
I was here in church. It was a Wednesday.
Ilikuwa Jumatano.
Our dad was here. He was in that corner.
Baba yetu alikuwa hapa, alikuwa mahali pale.
He normally prays on Wednesdays.
Anaombea pale kwa ile kona.
He normally prays on Wednesdays.
Anapenda kuomba siku za Jumatano.
And so I was here during the day and I talked to him.
Kwa hiyo nilikuwa hapa kwa siku hiyo na nikaongea na yeye.
The whole day I was here, just having prayers of my own.
Mchana mzima nilikuwa hapa nikiwa najiombea mimi mwenyewe.
When evening came,
Alipokuja jioni ilipofika,
I went, took my wife home.
nikaenda nikamchukua mke wangu nyumbani.
And she told me, "Help me some things here in the house."
Akaniambia nisaidie mambo fulani fulani hapa kwa nyumba.
So it was in the kitchen.
Ilikuwa hapo jikoni.
And when I was there in the kitchen, I just slipped and fell.
Nilipokuwa pale jikoni nikaanguka nikalala.
I knocked the back of my head on the wall.
Nikagonga ukuta wangu na ukuta wa nyumba na kichwa changu kwa nyuma.
Then I also landed on the floor.
Alafu nikaanguka hapo kwenye sakafu.
And for some 10 or so seconds, I knew what it means to die.
Na kwa dakika 10 ama zaidi hivi nikajua maana ya kufa.
10 seconds was enough for me to understand how the body lives, how the spirit leaves the body.
Sekunde 10 nikaelewa jinsi roho huacha mwili.
I saw myself somewhere looking at my body, and my body is calling Jesus.
Nikajiona nikiwa mahali nikiangalia mwili wangu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It sounds like a dream.
Inaonekana kama ndoto.
You must know to understand spiritual communication.
Lazima uelewe mawasiliano katika roho.
Anyone who has the fear of the Lord
Mtu yeyote aliye na hofu ya Mungu
is a man or woman
ni mwanaume au mwanamke
who keeps a close communion with God.
ambaye anaweka uhusiano wa karibu sana na Mungu.
They learn to talk to God like a personal friend.
Wanajifundisha jinsi ya kuongea na Mungu kama mtu na rafiki yake.
These are people who no longer struggle with sin anymore.
Hawa ni watu ambao hawang'ang'ani na dhambi tena.
They overcame that long time ago.
Walishashinda hiyo kitambo sana.
And the church needs to move to that stage
Na kanisa inatakiwa isonge katika hiyo hatua
that people can be strong in the word of God.
ya kwamba watu wanaweza wakasimama kwa nguvu mbele za Mungu.
Anyone here can pray for a sick man and they are healed, and it is not even a miracle.
Mtu yote hapa anaweza akaombea mtu mgonjwa na akapona.
It should be normal in the house of God.
Iwe ni kawaida katika nyumba ya Mungu.
It should be normal in the house of God.
Iwe ni kawaida katika nyumba ya Mungu.
But because we are still immature,
Lakini kwa sababu bado hatujafikia kiwango,
we always expect someone else will come from somewhere.
tunaona ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza akafanya hiyo kutoka mahali kwingine.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When it comes to the issues of the fear of the Lord,
Inapofika mambo ya hofu ya Mungu,
we should struggle to have it.
tunastahili tung'ang'ane kupokea hiyo.
We should strive to ensure that we get God in our hearts.
Tunastahili tung'ang'ane ili tupokee hilo katika mioyo yetu.
And we tame him there.
Na tumweke hapo.
We tame God in our hearts.
Tumfungie hapo.
He stays there.
Akae hapo.
Paul writes and says, your body is the temple of the Holy Spirit.
Paulo anaandika anasema, mwili wako ni hekalu takatifu la Roho Mtakatifu.
And where the Holy Spirit of God is,
Na mahali ambapo Roho wa Mungu yuko, hapo kuna uhuru.
there there is liberty. So that means you will be free from every oppression.
Maana inamaanisha utakuwa uhuru kutokana na chochote kile.
You must learn how to have the fear of God.
Lazima ujue jinsi ya kukaa katika hofu ya Mungu.
You must teach your children the fear of God.
Unastahili ufundishe watoto wako hofu ya Mungu.
I walk with my son as we pray.
Natembea na mtoto wangu wakati ninapoomba.
When I walk here, I hold him his hand.
Wakati ninapozunguka huku nashika mkono wake.
And I tell him we are praying, it's prayer time.
Na ninamwambia tunaomba, ni wakati wa kuomba.
It is time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
We don't joke when it comes to prayer.
Hatufanyi michezo ikifika kuomba.
Because I want him to develop the fear of the Lord in him.
Kwa sababu nataka yeye awe na hofu ya Mungu ndani yake.
I cannot watch him just being anywhere.
Sitaki kumuona akiwa tu mahali.
I will ask where he is going and the friends he's walking around with.
Nitamuuliza anaenda wapi wakati marafiki zake wanapita pita hapo.
Because I want him to develop the fear of the Lord from the time he's young.
Kwa sababu nataka awe na hofu ya Mungu akiwa mdogo.
Many of us are late.
Watu wengi hapa tumekuwa wavivu.
We are late.
Tunachelewa.
We are late to know what the fear of God is.
Tunachelewa kujua hofu ya Mungu ni nini.
The fear of God is what we need for us to experience God.
Hofu ya Mungu hiyo ndio tunahitaji ili tukaweze kutembea na yeye.
That's why I told you, we can be singing here and we are hearing voices.
Ndio maana nikawaambia tunaweza tukaimba hapa na tunasikia tu sauti.
We are hearing what God is saying.
Tunasikia tu vile Mungu anasema.
But you are here with me, but you cannot understand anything because you've not nurtured your spirit to understand the fear of God.
Na uko hapa na mimi, lakini huelewi chochote. Kwa sababu hujakuza roho yako kuelewa hofu ya Mungu.
God loves you and He wants you to understand.
Mungu anakupenda na anataka uelewe.
He wants you to know how to relate with Him.
Anataka ujue jinsi ya kuhusiana na yeye.
Look at this illustration.
Angalia katika hii picha.
In the Garden of Eden,
Katika shamba la Edeni,
God appears to Adam
Mungu anamtokelea Adamu
and he asks Adam, Adam, where are you?
na anaitana, Adamu, Adamu, uko wapi?
And Adam says,
Na Adamu anajibu,
I am hiding.
najificha, niko uchi.
I am naked. Then God asks, who told you you are naked?
Sasa Mungu anamuuliza, nani alikueleza kuwa uko uchi?
It means Adam knew
Namaanisha ya kwamba Adamu alielewa
there was a part of him that could know that God is coming and he's here.
kulikuwa na kitu ndani yake ambacho kilikuwa kinajua kwamba Mungu anakuja na tayari yuko uchi.
He knew how to relate with God.
Alijua jinsi ya kuhusiana na Mungu.
There's a time I taught here on a topic and I said the God of fellowship.
Kuna wakati nilihubiri hapa na nikaelezea kuhusu Mungu wa upamoja, wa ushirika,
Ushirika. That God desires fellowship with men.
ya kwamba Mungu anapenda ushirika na wanadamu.
God is literally begging for people to fellowship with him.
Mungu anaomba watu waweze kuwa na ushirika na yeye,
But people are deaf in their ears.
lakini watu ni viziwi kabisa, hawawezi wakaisikia sauti yake.
They cannot hear his voice. Jesus taught and said,
Yesu akafundisha akasema,
"My sheep hear my voice and they know it."
kondoo zangu zinasikia sauti yangu na zinaijua.
How come you cannot even know that Jesus is around?
Inawezekanaje usiweze kuelewa ya kwamba Yesu yuko hapo?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It means we are far away.
Inamaanisha kwamba tuko mbali sana, tuko mbali sana.
We are far away. God is calling us to come closer.
Mungu anatuita tumsogelee karibu,
We draw near to him
tusonge karibu,
so that we can commune with him.
ili tuweze kuwa na umoja na yeye.
The things which appear to be a burden to us.
Mambo ambayo yanakaa ni mazito ndani yetu,
Imagine if you are close to the president.
angalia kama utakuwa karibu na rais,
What problem can't he help you to sort out?
ni shida gani ambayo hawezi akaisuluhisha?
The things we suffer from,
Mambo ambayo unatakiwa uwe unajua
it's because we are not having a fellowship with God.
ni kwa sababu hatuna ule ukaribu na Mungu,
And we can't have that fellowship if we don't have the fear of God.
na hatuwezi tukawa na ushirika na Mungu kama hatuko karibu na Mungu.
If a president is coming to Taveta,
Rais anapokuja Taveta,
preparations will be done too early before he comes.
matayarisho yatafanywa mapema kabla aje.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I'll read for us a story in the book of Exodus chapter 22.
Nitaelezea habari ya Kutoka mlango wa 22.
Please, if you have your time, go and read it.
Kama utakuwa na nafasi, tafadhali nenda ukaisome.
The children of Israel were complaining to Moses.
Wana wa Israeli wakawa wanamnung'unikia Musa.
And they were telling Moses, how come God speaks to you alone?
Wakamwambia Musa, itakuwaje Mungu aweze kuongelesha wewe peke yako?
We also want to go and hear what he says.
Sisi pia tunatamani kwenda kusikia anasema nini.
We want to go and hear what God is saying.
Tunataka tuende tusikie Mungu anasema nini.
How will we know if you're cheating us
Tutajuaje kuwa unatudanganya na kwamba Mungu amesema?
that God has spoken? We want to go with you and see him.
Tunataka tuende na wewe tumuone.
We want to go and hear him speak.
Tunataka tuende pale na sisi tuongee.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Moses told them the formula.
Moses akawapatia mikakati,
He gave them the way to go and hear and see God.
akawapatia njia ya kwenda na kumsikia huyu Mungu.
He told them, wash your clothes for 3 days.
Akawaambia, osheni nguo zenu kwa siku 3.
He also told them, there will be no sexual relations, even if it's a wife and husband, for 3 days.
Akawaambia hakutakuwa na mahusiano ya kimwili hata kama ni bwana na bibi kwa siku 3.
He told them, there shall be a prayer and fasting for 3 days,
Akawaambia kutakuwa na maombi ya kuomba na kufunga kwa siku 3,
so that you can have the stamina to stand before the King of Glory.
ili mkawe na nguvu ya kusimama mbele za Mungu mtakatifu.
They obeyed, they did that.
Wakafanya hivyo.
Then they went to the mountain
Wakaenda katika mlima
and they stayed at the bottom of the mountain.
na wakakaa chini ya ule mlima,
And Moses was on the mountain.
na Musa akawa juu ya mlima.
But Moses still told them.
Lakini Musa hakuwaambia.
Moses told them, do not touch the mountain because you will die.
Musa akawaambia, msishike mlima kwa sababu mtakufa.
But Moses himself is on the same mountain.
Ila Musa mwenyewe yuko juu ya huo mlima, yeye hafi,
He is not dying. But he's telling them, if you touch the mountain, you will die.
lakini anawaambia mkigusa mlima mtakufa.
And they stood there waiting for God to come.
Na wakasimama pale wakingoja Mungu aje.
The Bible says there was thunder and a strong wind,
Biblia inasema pakatokea ngurumo na upepo mkubwa,
and they could not bear.
na wangeweza kusimama.
They began running away.
Wakaanza kukimbia.
They said, if that is your God, you talk to him. We cannot bear him.
Wakasema, kama huyo ndiye Mungu wako, wewe ongea naye, sisi hatuwezi tukavumilia kwa hiyo hali.
What I mean is,
Kile namaanisha ni kwamba
the fear of God will make you become meek before him.
hofu ya Mungu itakufanya uwe
Uliyevunjika mbele za Mungu.
uliyevunjika mbele za Mungu,
And you will desire to know what he's saying.
na utatamani kujua kile anachosema.
You will begin praying.
Utaanza kuomba, utaanza kusoma neno,
You will begin reading the word. You will begin doing your Bible study even in the houses.
utaanza kufanya Biblia yako kuifanya ile study kama nyumbani kwako tu pia.
You will take the things of God seriously.
Utachukulia mambo ya kimungu kwa hali ya undani.
You will not take God casually.
Utamchukulia Mungu kawaida.
You will desire that other people know the God that you know.
Utatamani watu wengine wamjue Mungu unayemjua wewe,
And you will have passion for evangelism.
na utakuwa na ile furaha ya kuhubiri.
You will wish to see other people become godly
Utatamani kuona watu wengine wakiwa wa kiungu,
because the fear of God is in you.
kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani yako.
It will teach you to be strong in the presence of God
Itakufundisha kuwa mtu ambaye umejaa nguvu mbele za Mungu, kwa sababu ni hofu ya Mungu.
because it's the fear of God. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Have I left anyone behind? For you to grow spiritually, you need the fear of the Lord.
Ili ukue kiroho unahitaji hofu ya Mungu.
For you to grow spiritually, you need the fear of the Lord.
Ili ukue kiroho unahitaji hofu ya Mungu.
And therefore, when you wake up in the morning,
Kwa hiyo utaamka asubuhi,
whenever you wake up in the morning,
wakati wote utakapoamka asubuhi
you will have a time to pray.
utakuwa na muda kuomba.
There are Christians, even they can't pray for food.
Kuna Wakristo ambao hawawezi hata kuombea chakula.
When they're in their houses and food is brought on the table,
Wakiwa kwa nyumba zao na chakula kimeletwa mezani,
before you wait for the prayer, the food is almost over.
ukingoja waombe chakula kinaisha kwa sahani.
They cannot pray for food.
Hawawezi kuombea hata chakula.
You see,
Unaona,
when you pay attention to small things
unapokuwa makini na mambo madogo madogo
and you invite God in those small things,
na umwite Mungu katika yale mambo madogo,
it means you are serious even about the big things.
inamaanisha ya kwamba siri yako inaongezeka hata kwa mambo makubwa.
How can you stay a whole year you are not praying and fasting?
Unaweza kaaje mwaka mzima hujaiomba na kufunga,
And you want to experience God.
na unataka uhisi Mungu,
You want Him to heal your marriage.
unataka yeye aponye ndoa yako, unataka yeye akupatie, humthamini.
You want Him to provide for you. You don't value Him. How do you expect Him to come into your life?
Utawezaje kumwona yeye akija kwa maisha yako?
He is a king.
Yeye ni mfalme, huwezi ukamtuma, huwezi
You cannot send Him. You cannot command Him. Mkamwamrisha.
ukamwamrisha.
But a heart that fears the Lord,
Lakini moyo uliojaa hofu ya Mungu
it will attract Him to come automatically.
itasababisha Mungu aje kabisa.
You cannot send God anywhere.
Hutamtuma Mungu popote.
I heard some people praying and they were saying, God, I send you.
Nilisikia watu wengine wakiomba na wakasema, Mungu nakutuma, mwenda ukaokoe.
Go and heal them. I learned in my heart that that is a wrong prayer.
Nikajua moyoni mwangu hayo ni maombi ambayo si sawa.
You cannot send the King of Kings.
Huwezi ukatuma mfalme wa wafalme.
He does everything by His mercy and His glory.
Anafanya kila kitu katika utukufu ulio mkononi mwake.
To those who have the fear of Him
Kwa wale ambao wako na hofu ya Mungu,
and those who want to do His will,
wale ambao wanaotaka kufanya mapenzi yake,
He will ensure they are okay.
atahakikisha wako sawa.
When God sees people have the fear of Him in them,
Wakati Mungu anapoona wale wako na hofu yake ndani yao,
He is happy about such people.
anakuwa na furaha kwa ajili ya watu kama hao.
He always wants to associate with them.
Anatamani kukaa nao kila wakati, anataka akae nao
He wants to stay with them because they are obedient to Him.
kwa sababu wao ni watu ambao wanamheshimu huyu Mungu,
They obey His commandments.
wameheshimu amri zake, ni watu watakatifu.
They are holy people. When they lift up their hands and worship,
Wakiinua mikono yao na kuabudu, anakuja haraka sana.
He comes very fast. When they say, I am sick,
Akisema niko mgonjwa,
God comes to heal them very fast
Mungu anakuja anawaponya haraka sana, kwa sababu wako na hofu ya Mungu.
because they have the fear of the Lord. For you to be a friend of God,
Ili uwe rafiki ya Mungu,
you must have the fear of God in your life.
lazima uwe na hofu ya Mungu ndani yako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We are losing it. We are losing it.
Tunapoteza.
We are losing it.
Tunaipoteza. Tunaipoteza hiyo.
We are losing a generation.
Tunapoteza kizazi.
We have youths who have no fear of God.
Tuko na vijana ambao hawana hofu ya Mungu.
Youths who can never pray.
Vijana ambao hawawezi wakaomba.
Youths who just know to be on the internet and on TikTok.
Vijana ambao wanajua tu kukaa katika mitandao.
We are losing a generation because parents have also not struggled to ensure they have the fear of the Lord to bring it to the children.
Tunapoteza kizazi kwa sababu wazazi pia wameshindwa na hili jukumu la kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanakuwa katika hofu ya Mungu.
And so the best thing that we desire is fame.
Lakini kwa hiyo sasa kitu ambacho tunatamania ni kuona tu ule Umaarufu.
We want to be famous.
Tunataka tuwe maarufu.
We want to be given likes.
Tunataka tupewe haki.
People to clap at us.
Watu watupigie makofi.
But we can't stay in the place of prayer for 10 minutes
Lakini hatuwezi tukakaa mahali pa maombi kwa dakika 10 na kumwambia Mungu nakupenda.
and tell God, I love you. Tell God, I love you.
Kumwambia Mungu nakupenda.
Above all things that I have, I love you.
Juu ya kila kitu nilicho nacho nakupenda.
We cannot do that.
Hatuna hayo maneno.
We don't have that time.
Hatuna huo muda.
We want people to clap at us,
Tunataka watu watupigie makofi, watuinue sisi,
to applaud us, so that we see that we are doing fine.
ili tuone ya kwamba tunafanya vyema.
The fear of God must come into our hearts,
Hofu ya Mungu lazima ije mioyoni mwetu,
so that if a day goes,
ili iwe ya kwamba Mungu
siku inapoisha,
ili siku inapoisha tujiulize swali,
we ask ourselves, where did I go wrong?
mimi niliwapi nienda makosa?
What have I done that my God does not love?
Ni kipi nimefanya ya kwamba Mungu wangu anisikii?
We need to have the fear of God in our hearts.
Tunastahili tuwe na hofu ya Mungu mioyoni mwetu.
We should not live recklessly.
Tusiwe watu tu hivi hivi.
We must have the fear of God.
Lazima tuwe na hofu ya Mungu.
When you have the fear of God and you are in a matatu, God is with you there.
Ukiwa na hofu ya Mungu na ukiwa ndani ya gari, Mungu yuko na wewe pale.
God does not leave people who have his fear in them.
Mungu haachi watu wake ambao wako na hofu yake ndani yao.
It is that fear that will protect you from harm.
Ni ile hofu ndio itakuokoa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I was talking to someone and they were saying
Nilikuwa naongea na watu wengine wakawa wanasema
the accident that happened the other day,
ajali iliyotokea hii siku zimepita
it took very young people
ilichukua watu ambao ni wachanga, ambao walikuwa na matamanio makubwa.
who had very big visions. And it is the truth.
Na ni ukweli.
Very young people
Watu ambao ni wachanga sana,
who have a very prospective future.
ambao walikuwa na matamanio makubwa kwa maisha yao,
They are expecting good things.
walikuwa wanatarajia mambo mazuri,
But it just happens and someone is gone.
lakini ilipotokea na ikawa ni hivyo, mtu ameenda.
I'm telling you, my friends, my brothers and sisters,
Na waambieni rafiki zangu, ndugu zangu na dada zangu,
what will keep us going in this life is the fear of God.
kile kitakachotusababisha tusonge mbele ni hofu ya Mungu.
The fear of God.
Hofu ya Mungu
It will tell you you cannot walk into adultery.
itakwambia usiingie katika usherati.
It is a voice that will speak inside you.
Ni sauti itakayoongea ndani yako.
It will be so loud that you will shake and quake.
Itakuwa yenye nguvu sana ya kwamba utatetemeka mwenyewe.
God will guard you jealously.
Mungu atakulinda katika wivu.
God himself comes to fight for you.
Mungu mwenyewe atakuja akupiganie.
When you wrong someone who has the fear of God,
Ukiona mtu ambaye ako na hofu ya Mungu, ukikosea mtu ambaye ana hofu ya Mungu,
if you wrong that person, God himself comes for judgment.
Mungu anakuja kukuhukumu.
And he comes and asks you,
Anakuja anakuuliza, ungeweza kuogopa?
could you not fear? This is my own possession.
Huyu ni mtu wangu mimi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The Bible talks of a story about someone called Abimelech.
Mungu anaongelea ile kuhusu mtu anaitwa Abimeleki.
Abimelech in the Bible was a king.
Abimeleki alikuwa ni mfalme, na Abrahamu na mke wake Sarai
And Abraham and his wife Sarai, they had gone to that land because of famine.
wakaenda katika ile eneo kwa sababu ya njaa.
Now Abraham was a man who had the fear of God in him.
Na Abrahamu alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu ndani yake.
But because he feared Abimelech as the king,
Lakini kwa sababu alimwogopa Abimeleki kama mfalme,
they decided to say Sarah is his sister,
akaamua kusema ya kwamba Sarai ni dadake,
so that the king does not kill him to take Sarah.
ili mfalme asije akaamua amchukue Sara.
Then the king took Sarah.
Alafu mfalme akamchukua Sara.
But God restrained the king from sleeping with Sarah.
Lakini Mungu akamzuia mfalme kulala na Sara.
Then God appeared to Abimelech in a dream.
Na Mungu akamtokea huyu mfalme Abimeleki kwa ndoto na akamuuliza,
And he asked him, are you not afraid? Are you not afraid?
hauogopi?
Return this man's wife. He's a prophet. He'll pray for you.
Rudisha huyu mke mtumishi wangu.
I'm telling you, if you have the fear of God,
Nakwambia ukiwa na hofu ya Mungu, Mungu atashughulikia maisha yako.
God will defend your life. God will defend your children.
Mungu atashughulikia watoto wako.
God will stand to protect your business because you have the fear of God.
Mungu atasimama kutetea biashara yako kwa sababu uko na hofu ya Mungu.
We must walk in the fear of God.
Lazima tutembee katika hofu ya Mungu.
If there is something that we need now in church,
Kama kuna kitu tunahitaji kanisani
it's people who have the fear of God.
ni watu wenye hofu ya Mungu, Watu waliochoka dhambi,
People who are tired with Sin. People want to please God at whatever cost.
watu wanaotaka kumfurahisha Mungu kwa wakati wote ule.
Oh my God. Can I hear a clap for Jesus?
Hallelujah, hallelujah.
A clap for Jesus.
Amen. Amen, amen, amen.
There's a verse in the Bible I want us to read together.
Kuna kifungu natamani tusome sote.
Psalms chapter 34 verse 7.
Zaburi mlango wa 34
Mstari wa saba.
mstari wa 7.
Psalms chapter 34 and verse 7.
Zaburi mlango wa 37, mlango wa 34 na mlango wa 7, mstari wa 7.
Yes, Psalm 34, 7. Psalms 34, 7, it says, "The angel of the Lord encamps around those who fear him and delivers them."
Inasema hivi: malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
So when you have the fear of the Lord,
Kwa hiyo ukiwa na hofu ya Mungu,
God instructs his angels to walk with you.
Mungu huwatuma malaika waje wakuokoe.
And you can walk with angels.
Na unaweza ukatembea na malaika,
I know you don't believe it.
na hata kama hauiamini, najua hauiamini, unaweza tembea na malaika.
I know you don't believe it. You can walk with angels. God was teaching me this some time back.
Mungu alikuwa ananifundisha hili hapo nyuma.
I used to have a vision
Nilikuwa niko na maono
every day of the night at 3:30 a.m.
kila usiku wa saa 9 usiku.
It happened for like 2 years.
Ikawa imeenda na mimi kwa muda wa miaka 2.
Any night at 3:30, I will have a vision.
Kila usiku wa saa 9 usiku nitakuwa na ndoto.
And I used to wake up and pray afterwards.
Na nilikuwa naamka na naomba baadaye.
After having the vision, I will not sleep again.
Baada ya kuona hayo maono sitalala tena.
Because it's like information given to me.
Kwa sababu ni kama habari ambayo nimepewa.
I've shared with you
Nimesema na
how I used to have visions of maybe some people are planning to call me for a meeting
jinsi nilivyokuwa nikiona kuwa watu wanapanga kuniita katika mkutano
so that they can plot something evil against me.
ili wakaweze kupanga kitu kibaya kunihusu mimi.
So God used to reveal it at 3:30 a.m.
Kwa hiyo Mungu alikuwa akinionyesha masaa ya saa 9 usiku.
So one day I realized that I'm not having the visions.
Wakati mwingine nikaja nikagundua kwamba sina hiyo ndoto tena.
And I went asking God, what has happened?
Na nikaenda kuuliza Mungu ni kipi kinatukia?
Why am I not having the visions that we've been having?
Mbona sioni tena maono ambayo nimekuwa nikiwa nayo?
Then God told me,
Sasa Mungu akaniambia,
you did not wake up to pray when the angel came and gave you a message.
hukuamka kuomba wakati malaika walipokuja kukupa.
And so because of that, it is disobedience.
Na kwa sababu ya hiyo ni kutokutii.
Though you have to repent again.
Kwa hivyo lazima uombe msamaha tena.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Anytime you sleep and you have a vision,
Wakati wowote unalala na uko na ndoto, uko na maono,
you have a vision, an angel is there.
malaika yuko hapo.
Ni vile tu haujui.
Ni vile tu haujui.
Anytime you have a nightmare,
Wakati wote unapokuwa na ndoto mbaya usiku,
a demon is physically present in your house.
shetani yuko hapo katika nyumba yako.
A demon is physically present in your house.
Shetani yuko hapo katika nyumba yako.
And they come at particular hours.
Na wanakuja kwa masaa fulani.
You can track it in a month and you will know they normally come at 2 a.m. You will know it.
Unaweza ukaangalia utajua labda uja labda saa 8 usiku.
It's a demon. It's because you're in the physical eyes, you can't see it.
Ni shetani, lakini kwa sababu kwa macho ya nje huwezi ukamwona,
But you will relate a pattern. You will relate a pattern. You will observe there's a pattern.
lakini utagundua ya kwamba kuna njia vile inavyokaa, kuna mikakati.
I'm saying you can walk with angels.
Nasema unaweza ukatembea na malaika.
We can be here and people here have angels
Tunaweza tukakaa hapa na watu hapa wako na malaika
because they have the fear of the Lord.
kwa sababu wako na hofu ya Mungu ndani yao.
If you try anything wrong about them, God himself comes to their defense.
Ukisema chochote kibaya kuwahusu, Mungu hutuma malaika wake kuwaokoa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It means there is an anointing that walks with people who have the fear of the Lord.
Inamaanisha kuna mafuta ambayo yamewekwa juu ya watu wanaotembea na hofu ya Mungu.
It's like they are chosen people.
Ni kama wamechaguliwa hawa watu.
And we all of us here, we need to walk in the fear of the Lord.
Na sote hapa tulipokaa hapa tunastahili kutembea na hofu ya Mungu.
If you don't walk with the fear of the Lord,
Usipotembea na hofu ya Mungu
you will be just a normal person.
utakuwa mtu wa kawaida tu.
And if any wrong thing happens, it can go with you.
Na kitu chochote kibaya kinapo Kitaenda na wewe.
When a policeman is firing a bullet,
Wakati askari anapiga piga risasi ovyo,
and because you are just a normal person,
lakini kwa sababu wewe ni mtu wa kawaida tu,
it will just find you somewhere.
hiyo risasi itakupata mahali tu.
When the devil is looking around for anyone to walk with or pursue,
Wakati shetani anapotembea na mtu ambaye ni mbaya kutembea naye,
he will find you a qualified candidate
itakupata ukiwa mtu ambaye umetosha kiwango kabisa,
because you do not have the fear of the Lord.
kwa sababu huna hofu ya Mungu ndani yako.
We must learn to walk in the fear of the Lord.
Lazima ujue kutembea na hofu ya Mungu.
And church, we must pray to walk in the fear of the Lord.
Kanisa lazima tuombe kutembea na hofu ya Mungu.
Sin is not sweet.
Dhambi sio kitu kitamu,
It has nothing to be boastful of.
iko na mambo ambayo sio mazuri, inakuwekea mzigo, inakulemea na inakupeleka motoni.
It burdens you. It wearies you. And it takes you to hell. Let us learn to walk in the fear of the Lord.
Tujifundishe kutembea na hofu ya Mungu.
In the book of Ephesians chapter 4:22.
Kitabu cha Waefeso
4:22.
mlango wa 4:22.
Let us read it.
Wacha tuisome.
Ephesians chapter 4 verse 22. Ephesians chapter 4 and verse 22. If someone is there, please read for us.
Tasoma kwa jina la Yesu. Waefeso 4 mlango wa 22 inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Thank you. Put off your old self, which belongs to your former manner of life, that is corrupt through deceitful desires. Put off the former self. Before you came to Christ, there was a life that you're living.
Kabla mje kwa Bwana kuna maisha mlikuwa mnaishi nayo.
So the Bible is telling us, put off the former self.
Kwa hivyo Biblia inatuambia tuvue utu wa zamani.
That former self that we walked in,
Huo utu wa zamani tuliotembelea kwao,
the evil ways that we walked in,
mienendo ya zamani ya uchafu tulioitembelea,
we should not walk in such ways when we are in church now.
Tusitembee katika hiyo menendo tukiwa kanisani sahihi.
After such grace has come to us,
Baada ya neema kama hii iliyotukujia
and Jesus has died on the cross to pay the price for sin,
na Yesu amekufa msalabani kulipa dhambi zote,
we need to walk in absolute holiness.
tunastahili kutembea katika ukamilifu wa hofu ya Mungu.
Last time I checked, God does not lower his standards.
Wakati mwingine niliangalia nikajua Mungu hashushi.
God does not lower his standards.
Mungu hashushi viwango vyake.
You will not tell God it was a small sin, understand.
Hutamwambia Mungu ni dhambi kidogo, Bwana elewa.
Don't sin deliberately.
Usifanye dhambi hivi hivi.
Another person said,
Mtu mwingine akasema
the devil does not come to pay for the guest room.
shetani hakuji kulipa chumba.
It's someone's money. They take it from their pocket and pay.
Ni mtu hutoa pesa yake na akalipa ile chumba
That they may seek privacy for sin.
ili waweze kufanya dhambi katika siri.
You will not blame the devil on that day.
Hutasema ni shetani kwa siku hiyo.
When that day comes, you will not say it is the devil that made me to do it.
Siku hiyo hiyo kitu ikija utasema ni shetani alinisababisha nikatoa pesa nikalipa.
Because in your consciousness, you will know that you did wrong.
Kwa sababu ndani ya moyo wako na mawazo yako utajua kwamba umefanya dhambi.
God is calling us to live a life that is holy,
Bwana anatuambia tuishi maisha ambayo ni matakatifu
so that we can have the fear of God,
ili tukaweze kuwa na hofu yake ndani yetu,
so that we can have miracles in church.
ili tukaweze kuona miujiza kanisani.
The cripples can walk in church again.
Viwete waliokuwa wakitembea watembee tena.
People who are demonized can be set free in church again.
Watu waliofungika na mashetani wawekwe huru,
Because we have the fear of the Lord.
kwa sababu tuko na hofu ya Mungu.
And even the burdens that you carry,
Na ile mizigo tunayoibeba,
the burdens of your life
mizigo ya maisha yako
that you expect God to solve,
ambayo unatarajia Mungu akupe suluhu,
if you learn to walk in the fear of God,
ukijifundisha kutembea na hofu ya Mungu,
the burdens will fall by themselves.
hiyo mizigo itaanguka yenyewe.
The burdens will fall by themselves.
Hiyo mizigo itakuondokea yenyewe kama utatembea katika hofu ya Mungu.
We need to walk in the fear of the Lord. Church, we need to walk in the fear of the Lord.
Kanisa, tutembee katika hofu ya Mungu.
God is crying out for people.
Mungu analia kwa sababu ya watu.
He does not want them to perish.
Hataki wao watu waangamie,
But the people are so much clinging to sin.
lakini watu wanatamani sana kuangamia.
People are clinging to sin.
Watu wameshikilia sana dhambi.
They don't want to be free from sin,
Hawataki kuwa huru kutokana na dhambi,
but they want God to bless them.
Lakini wanataka Mungu awabariki.
They want God to heal them.
Wanataka Mungu awaponye, Lakini ndani yao wamebeba dhambi.
But they are having their sin. They want to experience the move of God.
Wanataka waone ule utembezi wa Mungu.
They Want to have a breakthrough.
Wanataka wapate ile kuwa huru, Lakini hawamtaki Mungu.
They don't want God. They want things from God.
Wanataka vitu kutoka kwa Mungu.
They don't want God, but they want some things from God.
Hawamtaki Mungu, Wanataka vitu kutoka kwa Mungu.
That is hypocrisy.
Hiyo ni udanganyifu.
And God will not tolerate it.
Amin.
Let us be on our feet.
Tusimame.
Ni tabibu wa karibu.